Familia yako na wakaazi wa Lurambi, mulembe muno, mulembe khandi, muli moyo. Asante sana. Nimealikwa hapa na mbunge wenu Omusale wase Bishop Khamala, ambaye tumetembea na yeye miaka mingi sana. Tulianza siasa mbali sana na yeye akiwa councillor hapa, akiwa nominated. Na alituambia tukuja hapa kwake leo kuonana na wazee, vijana, kina mama na jamii yetu ya hapa Khukhesia hata kama hatungeongea, kuja tu kukaa kwa hii miti na kucheka pamoja is a big statement. Picha tu ikipigwa hapa waone Oparanya na Weta na wao wabunge wote tuko pamoja, ni statement kubwa kwamba sisi kama jamii tuna uwezo, tuna nguvu na tuna nia ya kukaa pamoja, kuzungumza pamoja na kutembea pamoja. Na my brother Oparanya, before I say anything, I will stand with you regardless. I'll stand with you regardless. Na wewe fanya kazi. Wakati Mheshimiwa Oparanya amepewa wizara, watu wakazungumza mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Nikamwambia kule Tanzania kama mtu anapata kazi, Watanzania wanasema kuna tofauti mbili. Kuna mtu amepata kazi na kazi imepata mtu. Na hapa kwa Oparanya kazi ilipata mtu, sio mtu alipata kazi, kazi ilipata mtu. Na alipoingia mumeona tofauti. Now the Ministry of SMEs, Cooperatives and all things that he does is a high profile ministry in Kenya. Na munaona vile kazi inafanywa. He has elevated everything. Hustler Fund, cooperatives, growth of coffee, empowerment of women, young people. It is now at a notch higher than ever before. Kwa sababu kazi ilipata mtu. Mtu akipata kazi ataingia hapa, anasoma magazeti, anafanya mambo yake, anaenda nyumbani. Tunataka kama jamii enyewe ba Kakamega khube sindu silala. Let's be each other's keeper. Tutembee pamoja, tukae pamoja, tuheshimiwe Kenya hii, kwa sababu vile wabunge wamewaambia na wa MCAs wetu, kama sisi tuko 20% ya population ya Kenya na tumegawana mara 4 au mara 5, our strength will only be 4 or 5%. Hatutakuwa na dhamana. Lakini tukitembea pamoja, and this is not the first time watu wa region hii na jamii hii wanatembea pamoja. Masinde Muliro alileta jamii zetu zote pamoja, watu wakakaa pamoja, wakazungumza lugha moja. 2002 huyo Oparanya na mimi tulichaguliwa kwa chama kimoja, na Wamalwa alileta watu wa Western wote pamoja. Constituency zetu zote ni moja tu ya Nambale ilienda kwa njia ambayo haikueleweka kwa KANU, zingine zote tulikuwa kwa debe moja. So it can be done and it will be done provided we have the will and the determination. Na hiyo yote tuko nayo. Kwa hivyo mimi nawaomba, kuna mbunge mmoja alisema hapa, kitu cha kwanza sio enough kusema tumeungana. We must demonstrate that we play a role in the politics of Kenya commensurate with our numbers and our strength. Hii Kakamega yetu is the second largest county in Kenya. Namba zenu Kakamega hapa na Kiambu ni sambamba. Hapa Bungoma namba zetu na Nakuru ni sambamba. Lakini ukiangalia orodha ya wapiga kura, Kiambu iko 1.2 million, Kakamega tuko 800. Hii 400,000 iko wapi? Na iko tuko hao vijana wetu. Ukipita kwa njia sema mwataka sindu. Lomaholi huwa. Lakini nobarebo cha mwandikisye mupe kura sibenya ta. Ukiingia hapa Bungoma, sisi na Nakuru ni sambamba. Nakuru 1.1 million, Bungoma 700. Hiyo 400 ingine iko wapi? Lazima tuanze kuulizana hii maswali, tuambie watoto wetu. Hapo nyuma, Mheshimiwa Oparanya, watu walikuwa wanasema kupata vipande ni shida. Rais Ruto tumeketi, tumekubaliana kipande ni free bila masharti yoyote. Ukienda kupata kipande hakuna masharti. Hata kama we baba umeoa msichana kutoka Uganda, akija kipande asiulize swali lolote, huyo ni Mkenya, apewe kipande yake afanye mambo yake. Wale wenye vipande nanyi muende mjiandikishe kupiga kura. It matters not that you will not vote for me or for the side where one of us is, but it's important kwamba uko na uwezo ya kupiga kura. Sisi kama jamii tuko kila mahali Kenya. Ukihesabu kaunti za jamii yetu, Kakamega, Bungoma, Nairobi, Vihiga, Busia, Trans Nzoia. Hata Nairobi ilikuwa na wapiga kura wengi wa jamii yetu kuliko hata Kakamega. Ukienda Mombasa, county women rep huko ni kutoka hapa Mumias. Ukienda Taita, kijana mbunge wa huko anatoka hapa Busia. Na wengine, kuna vijana wamechaguliwa kila mahali. Naivasha wako, Nakuru wako. Senator wa kwanza at Independence Nakuru alikuwa wa jamii yetu. Senator wa kwanza Nairobi alikuwa kutoka hapa Kakamega. Nakuru Town tulikuwa na mbunge ndugu ya Martin Shikuku, Lwali Oyondi. Hii hamu yetu ya kutafuta uongozi ilienda wapi? Lazima khube ne sinani, khube nende liekomba. Bufwesi khwenyakho bwami. Ne wikomba sindu nosinyola. Omundu khatilakho bwami ta, ali nga omundu muchili, wakhamolola omukhasi kanula samanya bunulu bwo omukhasi buli sina tawe. Wakhabolola omuchili uli omukhasi kanula amanya. Mumanyile omuchili? So lazima fwesi khwikombe nyakhuwenje nibyo khukhuwenja khunyole. Lazima khuwambane. Buli ne khwakana na khurebana, ewoli ne sipande namwe ta. Weandikisya khupa ekura namwe ta. Jambo la pili, tunataka kuwashauri vijana wetu. Hawa vijana wameingia siasa juzi juzi. Juzi tumekuwa hapa Malava, tunamzika Mwalimu Andanji. Nilikuwa na Oparanya, nilikuwa na Musalia, nilikuwa nimeenda na Nabii na Wangwe, Mama Elsie. Kijana mmoja anakuja hapo. Alipopewa microphone hata hakujua nani amekufa. Hata hakutaja rambirambi kwa jamii yenye imefiwa. Hata hakusema pole kwa mtu yeyote. Alianza tu kutusi mimi, kutusi Musalia, kutusi Oparanya na kumaliza na kwenda.
Hii ni tabia gani? Omanye wakhaba no mumanyire omubini. Wakhaba noli omubini hotari, sobina wararao ta. Sobina wararao ta. Ocha wabina andi lakini sobina wararao tawe. Na heshima ni kitu mkubwa. Ukienda hapa kwa jirani zetu, hata kama Wajaluo wamekasirika, huwezi kuona Mjaluo akitusi Raila. Ukienda hapa mlimani, huwezi kupata Mkale akitusi Rais Ruto. Ukienda Ukambani, hata na upungufu wake, hakuna Mkamba anatusi Kalonzo. Lakini ukija hapa kwetu, kila mtu anaweza, kila mtu anajua. Hata baba anasa bakhamanyile siosi sita, balinga biunwa bititi mwitala, ekhafu yenya khwilukha khalenyela munjikane kamakhuwa kali wae kali inyuma. Sambolanga biunwa khakhalenyela munjikane kamakhuwa kali wae kali inyuma. Ndio hawa vijana. Ewe wakhalya wekura sewibilila mawa khusala tawe. Sisi ni viongozi wenu na tumelelewa na nyinyi. Tumefika hapa, tumefika kwa sababu ya nyinyi. Khwakhaba babi efwe babenywe. Ne mukhunyola na khukwile sichula hata kwa Biblia. Noa aliwekwa akafungwa na kijana wake akapata bahati. Ule alicheka na kuangalia alilaaniwa. Elinga bana noli mungo mayi wekhale bubi. Omwana we kamakesi sakhulengelela nechinjina nachakha tawe. Omwana omulayi arurenje kabola ali mayi papa akhulanga. Olurenje sobona papa ta noloma oli khani bele wekhale sifwabi. Hiyo ndiyo heshima tunataka kati yetu. Ne bamayi, nyinyi ndiyo tegemeo letu. Bamayi no babola oli chamwime khulayi mupe kura. Papa chisa chindala keme yale khupe kura ikhaya. Lakini bamayi mwimanga khumumu ne mufula ne mupe kura. Tunataka sisi wanaume pia tuwe kama wakina mama. Mama akikwambia atasimama na wewe, atasimama na wewe. Hata tukiwa hapa leo, Papa Roma akipatia hama la kitu awapatie. Mama nyumbani, watoto watakula, baba atakula. Baba atachelewa kwenda nyumbani. Atapitia kwingine, akawe ahesabu kidogo, awache kwa landi kidogo, ndiye aende wapi? Nyumbani. So mama, nyinyi ndio mnashika jamii na muendelee kushika. Ndugu yangu Oparanya, hawa vijana wanakutusi. Don't you worry. God has never suffered from memory loss. Never. And God is watching them. Yule mtu alikufanyia mazuri, ukimgeuka, ile fimbo ya Mungu itakufikia. Ile fimbo ya Mungu, na Mungu halali, Mungu hachoki, Mungu hasahau. Na Mungu anabaki tu Mungu. If you have been done a good turn, na unakeuka unakuwa kama kunguru, Mungu anakuangalia. Na nimeona vijana sasa wanatusi Oparanya, wanatusi Weta, wanatusi nani. Unajua sisi tuna uzoefu ya kutosha katika siasa. Tumekuwa hapa kwa muda. Kuna mambo tumeona, na vile Chinua Achebe aliandika katika vitabu, a wise man standing on the ground will see farther than an idiot on top of a tree. And this Oparanya is a wise man. He can stand here and see very far. Wewe ukiwa juu ya muti unaona tu hapa chini. Na Mungu anakungojea. Lazima tuwe na heshima.
Mimi wanaambia vijana, kama mtu amekutendea mema, hata kama umesindikana namna gani, usimtusi. Mama aliyekuzaa mao kakhaba na kenda sichula aba mao ni Watanzania wanasema mama ni mama, hana mfano. Huwezi kucompare your mother with any other woman. Your mother remains your mother. Na inakuwa tu hivyo. Ma MCAs wetu tunataka muungane. Ma MCAs wa Kakamega na washukuru, mlikuja Bungoma tukaketi tukaongea. Na mimi niliwaambia mimi na Oparanya tuko njia moja. Si niliwaambia? Na itakuwa tu hivyo. Tafadhali tuketi. We must never forget that we have a duty to our community. And the leaders must lead. If they don't lead, those they lead will lead them. Na nyinyi muko na jukumu kubwa. Omundu nekeja anabeleke aso kumukhinga khumbwa, very restless, alibisa ari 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 ari, huyo mtamchapa kiboko at the right time. At the right time aharongasi. Mheshimiwa Hamala, ile mambo umeuliza hapa, hakuna shida. Transformer ukisema tatu nitakupa, nne nitakupa. Kuja ofisi Tuesday nikwambie uende usichukue wapi, ulete hapa tufanye kazi ya wananchi, na wananchi wapate stima, waweze kufanya mambo yao, wawe na kompyuta kwa boma, wawe na internet kwa boma, na mambo isonge mbele. Hiyo mambo ingine yote tutakufanyia. We are here for this community, for the people of Kenya. And the duty of leaders is to solve problems for wananchi popote tulipo. Nataka kuwaomba ndugu zangu wa Lurambi, sisi tuko kwa serikali. Mheshimiwa Oparanya, mimi, Musalia na hao wabunge wetu wote tuko kwa serikali. And I want to tell you, Wamala kijana alikuwa anatuambia ukitaka kuwa kiongozi, weka mabega yako, wengine wapande wafike juu. Siku ile wewe utataka kupanda, wao pia wakuwekee mabega upande ufike juu. Na sisi tuliweka mabega, Rais Ruto akapanda, tukabishana. Nyinyi mnajua 2013 tulikuwa CORD na huyo Oparanya na Raila. 2017 tulikuwa NASA, tulikuwa hapa tukisema NASA kila mtu. Ikafika 2022 mimi na Musalia tukaenda Kenya Kwanza. Na vile Mungu alipanga kwamba lazima tukue pamoja, tukaingia broad based. Oparanya yuko hapo, Raila yuko hapo, kila mtu yuko hapo. Sasa tunaenda 2027. And that is a defining moment for us. 2027 is what is going to determine our 2032. Vile tutasimama pamoja na tunataka mtuachilie Oparanya, Weta na hao wengine. Tunakuja nyumbani, tunaongea, mnatuachilia kwenda kutengeneza urafiki kwingine. Tuende Rift Valley, tuweke urafiki. Tuende Nyanza, tuweke urafiki. Tuende Pwani, tuweke urafiki. Tuende Northeastern, tuweke urafiki. Ili tukifika nafasi yetu watakumbuka ya kwamba sisi tuliweka mabega wakapanda, nao pia waweke mabega tupande. Elinga maino oli munju no musakhuluwo engose mwinge niye kumukhono kukhola ta. Ali darling icha unjakale. Ocho mwakala omwakala omwakala aulile bulayi akone lilo. Ta. Oli busiana ewe maina wengose khuyinga niye kumukhono kukhola ta. Oli darling icha unjakale alicha wisirire khwisisi.
Omwana yabo omulayi kweli. Niye wakala, yesi akhwakala ta. Sasa tukiwe kwa hali hiyo ili tusukume hii gurudumu. Tuna mambo mengi ya kusema, lakini tuko na functions zingine. Tunaenda Mount Elgon, tunaenda Teso,